Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani, mnaendeleaje? Habari za asubuhi. Leo ni Alhamis. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Mambo matano ya kuzingatia au muhimu katika banda la kulelea vifaranga. Mambo matano muhimu ya kuzingatia au mambo muhimu ambayo unatakiwa uhakikishe unayafanya au unayafuata katika kuandaa banda la kulelea vifaranga. Jambo la kwanza kabisa, banda lako la vifaranga, vifaranga wadogo, maanake vifaranga wa siku moja, siku mbili, mwezi hivi, wale ni wadogo, wanahitaji close care. Close, close, close caring, very close caring. Kwa hiyo unatakiwa ujenge banda lako karibu na nyumba unayolala wewe mwenyewe. Sisemi ulale ndani ya nyumba, ndani ya banda, kwa sababu kuna watu wanapokea vifaranga alafu wanalala ndani ya banda. Siwezi kulala ndani ya banda. Hata wewe wa siku moja, siwezi kulala ndani ya banda. Why are you sleeping in the same room with your chicks now? Hapana, lazima uwe karibu, kwamba hata ukisikia pie unakimbia, ukisikia pie unakimbia. Kwa hiyo lazima banda lako liwe karibu na nyumba ambayo wewe unalala, ili uweze kufanya monitoring, iwe usiku iwe mchana, sio kulala ndani ya banda. Lakini ya pili, banda lako lijengwe mita 20 au hatua 20 kutoka banda la kuku wakubwa. Mimi kwangu nina banda la kuku wakubwa na banda la kuku wadogo. Na banda langu la kuku wakubwa nimelijenga eneo la nyuma ya mji ninaolala. Lakini banda la vifaranga ambalo nalelea vifaranga liko very close na nyumba ninayolala. Banda la kuku wakubwa liko nyuma, behind my house, in my backyard. Ndo banda la kuku wakubwa lipo. Lakini vifaranga banda lao liko mbele, yani very close with my kitchen. Kwa hiyo karibu kabisa na nyumba ninayolala. So even the night I can monitor it. Haina maana kwamba siwezi kwenda kwenye banda la nyuma kule, lakini ile liko very long distance compared to this banda of chicks. Kwa hiyo banda lako ujenge liwe karibu na nyumba unayolala ili iwe rahisi kufanya monitoring, iwe usiku iwe mchana. Yeah. Lakini pia banda la vifaranga lijengwe katika eneo ambalo upepo unapovuma usitoke upepo kwa kuku wakubwa kuja kwa kuku wadogo. Yaani maana yake kama eneo lako liko lina gentle slope fulani hivi, banda la vifaranga liwe juu kule, alafu banda la kuku wakubwa liwe chini, ili upepo unapovuma utokee kwa vifaranga unakwenda kwa kuku wakubwa. Lakini upepo usitoke kwa kuku wakubwa unakwenda kwa kuku wadogo, kwa sababu unaweza ukabeba magonjwa kutoka kwenye kuku wakubwa kupeleka kwenye kuku wadogo. Yaani lazima uangalie, yani upepo unapovuma usivume kutoka kwa kuku wakubwa ukabeba maradhi kule ukapeleka kwa kuku wadogo. Na ndio maana huwa tunashauri kwamba madirisha ya chumba cha vifaranga au kuku yawe makubwa, ili upepo unapovuma unavuma kutoka huku unaenda unapita madirishani pia unapitiliza kwenda huku. Sasa huko unakoenda usiende ndiko ambako liko banda la vifaranga. Kwa hiyo lazima uwe unaangalia. Kwa hiyo hata unapojenga banda lako pia lazima uangalie pepo zinaenda wapi. Ingawa pepo huwa zinabadilika, zinaweza zikaenda hivi zikaenda hivi, lakini mara nyingi zinaweza za kwenda hivi zinaweza zikawa ni mara nyingi kuliko za kwenda hivi. Kwa hiyo lazima uangalie kitu kama hicho. Banda lako pia lisiwe lina unyevu unyevu na ubaridi chini kwenye sakafu kama wanakaa kwenye sakafu. Lakini kama wanakaa kwenye wavu, basi ule wavu, kwa sababu kuna ile wire mesh, alafu kuna ile chicken wire ile. Chicken wire ile ina vitobo vidogo vidogo. Yaani kuku kifaranga asifike mahali anatumbukiza mguu kwenye vile vitobo vya mesh. Akitumbukiza mguu kwenye vile vitobo vya mesh, meaning kwamba mwisho wa siku anaweza akavunjika mguu, na watavunjika wengi, akavunjika mguu na ukasababisha maradhi mengine. Na zile nyaya unazozitandika lazima ziwe smart, kwa sababu lazima ukumbuke kwamba wale kuku nyayo zao ni laini sana. Kama nyayo zao ni laini sana, maana yake kama waya zako umeziweka tu ovyo ovyo, wanachomwa. Wakichomwa ndo miguu ile inavimba, inakuwa kansa. Kwa hiyo miguu yao inakuwa na maradhi. Kwa hiyo lazima banda lako uangalie. Lakini kama kwenye floor hiyo isiwe na unyevu unyevu. Meaning what? Kama malanda yameloa unayatoa unawatandikia mengine na wanafurahi. Kwanza ukibadilisha tu malanda utaona wanafurahi, wanaruka, wanafurahi, wanaenjoy. Lakini pakiwa pabichi wanapata shida, wanachagua wapi walale.
Ikiwa hawana pa kulala wanalala tu hivyo pabichi, lakini sasa ndo unakaribisha magonjwa. Sijui kama naeleweka hapo, sijui kama naeleweka jamani. Natamani mwe mnanielewa vizuri. Lakini sasa pia kuku lazima wawe wa kutosha kwenye banda lako, lazima wawe wa kutosha. Sorry. Madam Kibibi, is there any? Is there any? Finished? Ah, marahaba. Unaona eh? Kwa hiyo lazima uangalie banda lako liwe kavu, liwe salama kwa vifaranga wako. Tunazungumzia vifaranga, tuzungumzie kuku wakubwa. Lakini pia ndani ya hilo banda lazima wawe na nafasi ya kutosha. Ya nne hiyo, lazima wawe na nafasi ya kutosha. Kuku anahitaji kucheza, wanahitaji mazoezi, kuku anahitaji kulala, kuku anahitaji kupigana ngumi. Kwa hiyo lazima wawe na eneo la kutosha. Na ndio maana niliwahi kuelekeza siku moja pale bandani kwenye cage. Mimi kwa sababu nafugia kwenye floor vifaranga. Ile keji yako si iko duara hivi. Hapa ndo umeziba yale ma board yale. Maji na chakula vipange huku mwishoni huku karibu na masing board huku. Maji una hapa maji, hapa chakula, hapa maji, hapa chakula. Katika ile half circle ile, hapa maji, hapa chakula, hapa maji, hapa chakula. Hata wewe unapotaka kusave kuwawekea maji au chakula, haulazimiki kuingia ndani ya keji. Unasimama out of cage, then unaweka maji, unaweka chakula, unaweka nini hivyo. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba pale wanapokunywa kunywa maji, wanapokula chakula pale patakuwa pachafu, kwa sababu hata unyevu utakuwepo kwa sababu ya yale maji wanayokunywa, wanaloa nini, wanamwaga mwaga nini. Lakini kule mbele kule kote kutakuwa kukavu. Na wenyewe wana akili, wakisha kula kula nini, wanatoka wanaenda kulala pembeni ambako ni kusafi, salama na kukavu. Kwa hiyo wewe ndo lazima uangalie kwamba sasa hapa nipangeje. Sasa mwingine anaweka hii ndo keji, eh? Sawa, hii ndo keji, anaweka hapa pale pale. Kwa hiyo akitaka kuhudumia lazima aingie, lazima aingie. Sasa wakati mwingine miguu yako haiwi salama, contamination my friend, unaweza ukasababisha maradhi kwa kuku wako. Na ndio maana sasa unashauriwa kuweka maji mlangoni. Unapoingia lazima miguu yako uchove kwenye yale maji yenye dawa ambayo ni antibiotic, ili unapoingia wale wadudu hao wamekufa pale. Lakini ile mimi siamini sana, na pia naona ni kuongeza tu eka eka kwenye maisha, huwa sipendi. Me I would like to be smart. Naweka keji yangu vizuri, siingii humo ndani. Nikiingia humo ndani naingia kusafisha. Hata kama nataka kusafisha banda, nataka kuwatoa, nafungua ile keji kidogo, naandaa keji nyingine huku, natoa maji, natoa chakula, napanga huku, alafu wanaona yale maji, wanaona chakula, watatoka wenyewe huku mbio, watahamia kule, alafu mimi nasafisha. Nikishasafisha natandika, nafunga, kuko smart. Kwa hiyo ukifanya hivyo vifaranga wako wanaenda kuwa salama kabisa, na hilo banda linakuwa na sifa kabisa ya kufugia vifaranga, tofauti na mabanda mengine. Sio kama naelewa. Kwa hiyo nafasi ile lazima iwe kubwa. Mimi mnaonaga keji zangu, ingia hapo kwangu angalia keji zangu. Mimi keji zangu za nafasi, hata vyumba vya kuku mimi ni vikubwa sana. Yaani ni vikubwa, kuku hawabanani, kuku hawasumbuani, kuku hawabebani, kuku hawalaliani. Nafasi inakuwa kubwa ya kutosha. Lakini ya tano ambapo nimesema lisielekee sehemu ya upepo ambapo unaelekea, kama vifaranga vyako vinakoishi, upepo ule usielekee kule ambako vifaranga vyako vinaelekea, ili kwamba iwe salama na vifaranga vyako wasipate madhara ambayo wewe unafikiri kwamba inaweza upepo ukawakuta hao vifaranga wako. Ukifanya hivyo, yani kila kitu kinakuwa salama kabisa. Mimi nawapenda sana jamani, tutaonana baadaye na Mungu awabariki